Ruto thinks we are fools.
Yes, of course.
We are not.
It is right.
Sisi ni watu werevu. Tunakuonea 18. If we agree Ruto to divide us, as a community we are finished.
Lakini niliona ule mwenda wazimu ule alikuwa naibu wa rais. Unajua ule wazimu wa shares?
No.
Ule wa Munyoro. Akisema jana ati tumeleta Gideon Moi KANU, sasa sisi ni wakabila. Wakati tulileta baba Raila Odinga aongee na rais, sisi ni wakabila. Mimi nataka niambie wewe wa Munyoro, wewe ni mtu hata ufai kuongoza dipi ya ng'ombe. Unafaa ukaa nyumbani, Mama Dorcas akupigie uchi saa 4, akupigie ukali saa 7, akunywe uji ya saa 10 na ulale saa 2. Wewe ulikuwa na mwaka 2, hata toilet peke yake pale wa Munyoro au kujenga.
Uhuru hakuna mahali anapeleka Matiang'i, hiyo ni kitu nataka kuambia. Uhuru alishindwa kuingiza Raila akiwa rais. Sasa anataka kuleta Matiang'i akiwa nyumbani.
Yes.
Hiyo watu hawezi kusikiza. Watu wa mlima hawezi sikiza Uhuru. Hiyo ni kitu yenye iko saizi. Watu wa mlima saizi wako nyuma ya Riggy G. Mtu mwenye naona atakuwa rais ya hii Kenya.
Shut up everybody. Listen.
Ni Kalonzo.
Come again.
Ni Kalonzo.
Kichwa yako iko sawa, you man?
Yes.
Jesus! Jesus!
Gachagua hasimami.
Do you know who you're talking to?
Wale wanafikiria ati Gachagua anasimama, mimi najua hasimami. Ata support Kalonzo.
Ewe.
Nataka kuambia Natembeya. Yeye ndiye atakuwa deputy president wa Kenya hii. Riggy G atakuwa prime minister. Kalonzo akuwe rais.
What?
Na tutakuwa tumechukua serikali asubuhi na mapema.
I think that something is definitely wrong with your modular operation.
Ruto uongo ndio ako na mingi. Anadanganya watu ati SHA inafanya kazi. Kulingana na ground venye mimi nasikia.
Hold it, hold it.
Watu wanasema ni one term. Niende akienda kazi ilimshinda.
Tuko na Thomas wengi, tuko na manabii wengi wa uongo. Wakati tulisema tutajenga manyumba walisema haiwezekani.
Exactly.
Tulisema tutakuwa universal health coverage walisema haiwezekani.
Ona wanatafuta Kalonzo kila wakati.
Exactly.
Wanadhani Kalonzo anaweza kuachana na Rigathi na Martha, ndio sasa Wakikuyu wanyoroshwe tena.
Oh.
Now I have very bad news for them.
No problem.
Habari mbaya sana kwa kina Ruto.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Kama wewe ni mtu mjinga, huna sera, huna mpango, huna agenda, hata akili huna.
What?
Unafikiri hao wananchi watakupatia nafasi? Ah, achana na hiyo mzee bwana, achana mchezo.
Si ni one term?
Yes.
Hata ng'ang'a warepu mwanamke si bado ni one term? Hata DCI wanyamaze si bado ni one term?
Kuna watu wengine akiamka asubuhi mlima.
Photo, no be juju be that.
Hata hapa Kimang'eti siko mlima.
We don't care.
Ule mtu aende kabisa na aende. Yaani ule mtu ni ovyo ovyo ovyo. Hata hawezi jenga toilet.
Aya.
Akisikia ati mhubiri alianguka kwa toilet hapa atatoroka na pesa.
Hey!
Nyinyi mnaonanga Raila Odinga ati ajuangi kitu anafanya.
Yes.
Raila ni mwerevu katika hii nchi ya Kenya.
Namaanisha nini?
Uchaguzi ikiisha tu hivi Raila ako ndani ndani ndani.
Hey, hey.
Ati nyinyi mnadanganya toka nje nje nje.
Bwana nyinyi ni hatari.
Katotoke ni abaluya bano.
Faruk ni kama umekalia Waluya sasa. Faruk tumenifurahisha. Yeye anaenda huko Malava, anaongea ni kama Malava ni kwake. Faruk, hebu nikukumbushe, kwenu ni Uasin Gishu.
Bado tukiwa katika hili swala mtazamaji.
Farouk Kibet, wacha hiyo kiherehere, fanya siasa ya kwenu. Ile aibu inakugoja.
Alafu tuseme hii time yote kumbe Mgogo amekuwa akifuatilia venye mneti inaenda. So after Sisi kuchekelea Watanzania ati hawajui Kiingereza, Mgogo akaleta challenge. Akauliza neno kisirani kwa Kiingereza ni kusema, si mimi nakwambia kanisa yote ili float.
Na nyewe Wakenya mnadai mnakijua Kiingereza. Haya, nipe tafasiri ya Kiingereza kwa kisirani. Kwa Kiingereza kinaitwaje? Si mnatucheka Watanzania kwamba hamjui, na nyie sasa tunawakamata kwenye Kiswahili.
God, God, why now? Why do you give me this kind?
Haya, interpret.
What are you saying?
Translate.
What are you saying?
Kisirani kuja Kiingereza.
Hakuna kitu kama hiyo.
Muulize jirani yako, umesoma shule? Unakijua Kiingereza? Tutafasirie kisirani maana yake nini?
Usinipandishe hasira.
Hapa tuna watu wana PhD. Lakini kisirani kimewapiga chini.
Allah. Allah.
Tanzania sisi hatuna vita na nyinyi. Nyinyi tunajua presidential candidate wenu aliingia kutumia death certificate ya ule mwingine. Wetu ni kuchagua, tulichagua na tuko na right ya kumutoa.
Hey!
Nyinyi hamuna demokrasia ama right, hamuna opposition, hamuna anything, hamuna Kila kitu constitution ni Samia Suluhu.
Do you know who you're talking to? Why they talk to me like that?
Democracy ni Samia Suluhu.
People are not serious.
Maamuzi yote ni Samia Suluhu.
Surely. Surely.
We got our democracy, na sisi tukisema one term, tunaisema one term kwa heshima, si ndio? Tundu Lissu anafungwa, nyinyi mumenyamaza, mnaendelea kuvuta bangi. Bangi Tanzania imeruhusiwa, lakini unafaa kuvutia kwa boma yako. Watanzania tafadhali, hatutawahi bishana na nyinyi. Hatutawahi, hatutawahi.
Continue.
Hata Tanzania nyinyi mnafaa kusema full term, sababu hamwezi toa president.
Oh my God.
Watamtoa aje?
I hope kila mtu anajua Cop Shakur. So before Shakur aache kazi ama before akuwe jobless, alikuwa na mbogi. Mbogi ilikuwa inamtambua hadi familia yake. So after ameresign akakosa janta. Mi nasikia hata wife wake alimsepa. Ndio mi huambia before you make decision, kumbuka familia yako. Usiache kazi juu ya mbogi kwa sababu wewe ndio utaumia peke yako. So Shakur aliacha job. So after kuacha job, wale watu walikuwa close na yeye wakasepa pia. So akashindwa hadi kuprovidea familia yake. So after amekuwa irrelevant kwa familia, hadi wife akamtoka teketeke. Ndio mi husema mazee, usifanye kitu juu ya group. Kumbuka uko na bibi na mtoto, wanafaa kukula, wanafaa kusurvive. So wewe ukiacha job hivyo hivyo juu ya mambo ingine, my friend, hapo inakuwa ngori. Eh? Huwezi acha tu job hivyo hivyo, familia itakulaje? Wewe utasurvive aje? So sahii Shakur ametokelezea, amesema life imekuwa hard, ati anasuffer sana. So sahii watu wametulia, unaona sasa? Eh? Yaani wanamwacha na ngori yake. Eh? Always think twice. Eh? Usifikirie kuna mtu atakufikiriria. Wewe fikiria kivyako. Ukimess up na life yako, you are the one who is going to suffer. Ona Shakur sahi anasema life imekuwa harder, familia imesepa, eh? Ako lonely. Mi nakwambia ni blunder.